La Euro. Kipa Lloris amefanya kazi kweli kweli, amesukumiwa, amejaribiwa katika mashindano hayo. Mfaransa unajua katika kila mechi amepata mechi ngumu ngumu, hasa kutoka kwa kundi lake. Mjerumani, ukiangalia Mreno tena amekuja amepambana sasa na Uswizi. Watu wanasema katika mechi zao zilizokuwepo labda hii inakuwa ni ya rahisi kwao, lakini haiwezekani kwa sababu tunajua kikosi cha Ufaransa ni kizuri, lakini timu sasa zinapofika katika knockout stage, mambo matukio madogo ndio yanaamua matokeo. Kama jana tuliona red card ya Delight ikabadilisha kabisa mchezo. Tuangalie sasa Uswizi, tukimalizia kina Shaqiri na kina Xhaka na timu yao leo ambao watakuwa wanapambana na Ufaransa. Baadhi ya kikosi chao ndio kile, nao waliingia pia kama best loser wakipata ile nafasi ya tatu na zile alama zao 4. Leo katika mechi hii sikufichi baba, hawatakubali rahisi, itakuwa ni kamata kamata kweli kweli. Jana katika tuingie sasa katika mashindano ya Copa America, Makopa Marekani, na yanaandaliwa kule nchini Brazil. Bwana we, Brazil jana walilazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Ecuador. Haya, kwa hivyo tegea tegea bwana, hichi ni kionjo tu, uchambuzi wenyewe mwendo saa 3:45 KTN Home tutakuwa tuko naye Ali Hassan Kauleni kwa mechi ile ya Ufaransa dhidi ya Uswizi ya hatua round of 16. Alafu tusome ujumbe wako Mombutu Mwea Kirinyaga, KTN Zilizala ni mwisho wao. Croatia atachapa mtu. Vincent Langat kutoka Nakuru na watch Zilizala uwanjani na mke wangu anaitwa Ruth Nilima. Ruth pamoja na mumeo na watakia furaha sana. Endeleeni kutazama Zilizala. Naitwa Don Dalah Badasha, shabiki wa Man United, lakini leo niko France, itashinda kwa mikwaju ya penalti. James kutoka pale Njoro anasema tuko nao pamoja. Alafu soka Bill Mwita kutoka Kitale, Zilizala inafana leo, Croatia to win. Emmanuel kutoka na pia akisema kina Emmanuel kina BT kutoka Kilifi, tunaye pia Faisal anasema tunatazama na sote tuko nyuma ya Ufaransa, ndio ni timu ya African Union. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Dadangu kipenzi Zubeida namuona tayari kashavalia dress yake tena shati kama kawaida yake, anakuja katika kipindi cha jukwaa. Mimi nitakuacha hapo, tukutane baadaye kwa ajili ya mechi ya Ufaransa na Uswizi. Zilizala viwanjani, kuhudhuria kwako furaha kwangu, ama namna gani? Ni cheche, fanya hivi wewe, upige mstari chini.
Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na Hisense.